Tanzania walituona tunastahili kushinda mchezo huu, basi tunaomba radhi, tumewaangusha. Na kwanza
Dabi ya Mzizima, Mzizima unaijua bwana?
Sio dabi hii.
Dabi gani? Dabi ni Simba na Yanga tu.
Ilikuwa mechi kama mechi.
Hizo zingine zinazalishwa tu. Tena hasa wenyewe vyombo vya habari unazalisha dabi ya Mzizima, Mzizima. Kwani au Simba na Yanga wakae Mzizima?
Arajiga ametupatia penati dhidi ya Simba. Mara ya mwisho tunapata penati mbele ya Simba ilikuwa Aprili 14, 2013, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sio kwamba hakukuwa na matukio kama yale, yalikuwa yanatokea mengi sana, lakini bahati mbaya hakuwa Arajiga akimkuta. Na hata katika mchezo wetu wa kwanza msimu huu dhidi ya Yanga pia Ahmed Arajiga alitupatia haki yetu ya penati.
Unaona bwana, kwa ni mchezaji alicheza kiwango cha juu mpaka national team unajua kacheza na alikuwa anafunga mabao. Unaona? Na ana leseni yeye sasa hivi anaweza kufundisha hata nani Manchester, Chelsea, anaweza chezesha. Uwezo wanao sababu leseni inamruhusu. Na ana ofa kibao kutoka Ulaya, kinaambia kaa hapa hapa Simba.
Mheshimiwa Dai.
Tulia kwanza hapa Msimbazi.
Watu kama walipoteza matumaini hivi kwenye nafasi ya pili kwa Simba. Leo kama mmerejesha.
Unajua hii mechi ya leo ilikuwa ni finali. Sababu tunagombea sisi na Azam nafasi ya pili, si ndio? Basi kama finali. Lakini sasa watu wadogo bwana, kwa ni mchezaji alicheza kiwango cha juu mpaka national team unajua kacheza na alikuwa anafunga mabao. Unaona? Na ana leseni yeye sasa hivi anaweza kufundisha hata nani Manchester, Chelsea, anaweza chezesha. Uwezo wanao sababu leseni inamruhusu. Na ana ofa kibao kutoka Ulaya, kinaambia kaa hapa hapa Simba.
Mheshimiwa Dai.
Tulia kwanza hapa Msimbazi.
Watu kama walipoteza matumaini hivi kwenye nafasi ya pili kwa Simba. Leo kama mmerejesha.
Unajua hii mechi ya leo ilikuwa ni finali. Sababu tunagombea sisi na Azam nafasi ya pili, si ndio? Basi kama finali. Lakini sasa watu wadogo bwana, kwa ni mchezaji alicheza kiwango cha juu mpaka national team unajua kacheza na alikuwa anafunga mabao. Unaona? Na ana leseni yeye sasa hivi anaweza kufundisha hata nani Manchester, Chelsea, anaweza chezesha. Uwezo wanao sababu leseni inamruhusu. Na ana ofa kibao kutoka Ulaya, kinaambia kaa hapa hapa Simba.
Mheshimiwa Dai.
Tulia kwanza hapa Msimbazi.
Watu kama walipoteza matumaini hivi kwenye nafasi ya pili kwa Simba. Leo kama mmerejesha.
Unajua hii mechi ya leo ilikuwa ni finali. Sababu tunagombea sisi na Azam nafasi ya pili, si ndio? Basi kama finali. Lakini sasa watu wadogo bwana, kwa ni mchezaji alicheza kiwango cha juu mpaka national team unajua kacheza na alikuwa anafunga mabao. Unaona? Na ana leseni yeye sasa hivi anaweza kufundisha hata nani Manchester, Chelsea, anaweza chezesha. Uwezo wanao sababu leseni inamruhusu. Na ana ofa kibao kutoka Ulaya, kinaambia kaa hapa hapa Simba.
Mheshimiwa Dai.
Tulia kwanza hapa Msimbazi.
Watu kama walipoteza matumaini hivi kwenye nafasi ya pili kwa Simba. Leo kama mmerejesha.
Unajua hii mechi ya leo ilikuwa ni finali. Sababu tunagombea sisi na Azam nafasi ya pili, si ndio? Basi kama finali. Lakini sasa watu wadogo bwana, kwa ni mchezaji alicheza kiwango cha juu mpaka national team unajua kacheza na alikuwa anafunga mabao. Unaona? Na ana leseni yeye sasa hivi anaweza kufundisha hata nani Manchester, Chelsea, anaweza chezesha. Uwezo wanao sababu leseni inamruhusu. Na ana ofa kibao kutoka Ulaya, kinaambia kaa hapa hapa Simba.
Mheshimiwa Dai.
Tulia kwanza hapa Msimbazi.
Watu kama walipoteza matumaini hivi kwenye nafasi ya pili kwa Simba. Leo kama mmerejesha.
Unajua hii mechi ya leo ilikuwa ni finali. Sababu tunagombea sisi na Azam nafasi ya pili, si ndio? Basi kama finali. Lakini sasa watu wadogo kama mechi nyingine tu.
Kwa mechi kama mechi nyingine tu.
Kwani wana nini? Watoto wadogo tu hao.
Kuyumba huku ambako kumetokea katika msimu huu pengine,
Hakuna kuyu haya mambo ya mpira. Unasikia? Huwezi kila siku ukawa wewe tu, hicho kitu hakiwezekani. Katika mpira hicho hakiwezekani. Mara kenda huyu, mara kenda inavyokwenda hivyo.
lakini hii inawapa funzo kuelekea msimu ujao.
Sasa wewe waulize viongozi. Hayo.
Inaashiria nini kwenye mechi ambazo zimesalia kumalizika kwa ligi?
Sisi tuna timu nzuri. Unaona Mgunda falsafa yake? Yeye anataka vijana. Si vijana wanacheza unaona? Duchu pale kafunga goli la tatu mpaka analia. Si umeona? Kalia sana pale chini.
Analia kwa uchungu.
Kwa uchungu yani. Ushaelewa?
Kuna message gani ambayo tunaipata baada ya hiki ambacho Mgunda amekileta Simba?
Hizi timu wanataka vijana wacheze, hizi timu zote Simba na Yanga. Vijana wapewe nafasi. Na makocha wazao wapewe nafasi kufundisha timu zao. Unamlipa mtu kocha milioni si ngapi sijui mahela hoteli kubwa nini?
Anachofanya kijulikana. Nadhani tatizo lilikuwa kwa kocha. Nadhani hapo nyuma tatizo lilikuwa kwa kocha.
Nasema swali wanauliza hawa. Kwa nini wameulizaje? Sema usi kocha Mgunda, sasa mimi nitakujibu vipi? Cha kujibu kocha.
Kocha. Pengine kuna sehemu Simba walichelewa kufanya haya maamuzi ya kumrudisha Mgunda.
Maamuzi yapi? Sasa kama mwalimu kaondoka unafanyaje? Wewe mkeo kaondoka unafanyaje? Ongeze kidumu.
Ongeza.
Ongeze kidumu. Sasa ndio hayo.
Ongeza.
Jenerali, sasa hivi kuna sakata la usajili.
Mimi nakaa Chamazi bwana, nakaa mbali sana.
Ndio.
Na sina gari, unachukua daladala pale.
Basi.
Ndio.
Sasa muda mtanipa gari kuna nyumbani.
Tuzungumze kidogo swala la Kibu kwenye usajili hapa.
Malizana naye.
Sasa mambo ya usajili, kuna kamati ya usajili. Hayo masuala ya usajili waulize viongozi na kamati ya usajili, sio mimi. Mimi si sajili.
Lakini enzi zako ilikuwa hamna kashikashi kama hizi zinazoendelea.
Sasa unasema enzi zangu zilipendwa wakati ule darasa 7.
Ndio.
Sasa hivi digrii.
Lakini ungeweza kutoa ushauri kidogo ili kutuliza hali kama
Ushauri nitatoa kule, sasa mimi ngitoa bodi, ni mjumbe wa bodi ya ushauri, si ndio? Nitatoa kule kwa uongozi, sio hapa.
Sio.
Unataka niuliza wewe ndio nitajibu. Sasa nishauri nini sasa?
mtani unamwonaje? Ubingwa anachukua mtani.
Nani? Wa mchongo?
Ubingwa wa mchongo.
Sasa kumbe.
Kivipi? Mzee Dalali kivipi unasema ubingwa wa mchongo?
Kwa nyie hamjui bwana?
Tueleze kidogo Mzee Dalali.
Hamna.
Kidogo kwamba ubingwa wa mchongo kivipi?
Nyie wenyewe si mnaona bwana. Sisi na Yanga si watani wa jadi? Sisi na Yanga watani wa jadi. Sasa nisemeje sasa?
Ndio.
Sio taniana tu.
Kwamba hutaki kukubali.
Si utani, siko nitakubali vipi?
Zuberi, Babu Zaka, matokeo ndo kama vile ambavyo Watanzania pengine hawakutarajia. Poleni kwanza kwa mchezo mbaya. Mechi umeionaje?
Ya, ilikuwa mechi ya vipindi viwili tofauti. Wanasema football is a game of two halves. Mpira ni mchezo wa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwetu ambacho tungeweza kukitumia na kilikuwa kipindi bora kwa timu mbili katika timu tatu zilizoko uwanjani.
Sawa sawa.
Timu tatu nikimaanisha sisi wenyeji, wageni wetu Simba na waamuzi. Kipindi cha kwanza kilikuwa bora kwa timu zote tatu. Mostly timu mbili, kwa Simba kilikuwa kizuri sana. Lakini kipindi cha pili kikawa kizuri sana kwa Simba, lakini hakikuwa kizuri kwetu na hakikuwa kizuri kidogo kwa waamuzi. Japo walioshinda wamestahili. Kwanza nimpongeze mwamuzi Ahmed Arajiga penati dhidi ya Simba. Mara ya mwisho tunapata penati mbele ya Simba ilikuwa Aprili 14, 2013, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sio kwamba hakukuwa na matukio kama yale, yalikuwa yanatokea mengi sana, lakini bahati mbaya hakuwa Arajiga akimkuta. Na hata katika mchezo wetu wa kwanza msimu huu dhidi ya Yanga pia Ahmed Arajiga alitupatia haki yetu ya penalti ambayo na pia ilikuwa mara ya mwisho kuipata dhidi ya Yanga 2013.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Arajiga safari hii amekuwa bora sana na nadhani ni mwamuzi namba 1 Tanzania sasa hivi. Lakini Ibrahim Mohamed Abdallah, mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudan, hakuwa na siku nzuri katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha pili. Lile goli letu lililofungwa lilikuwa goli sahihi kabisa, alilikataa. Lakini ndo football, na tunawapongeza Simba, walichukua nafasi zao ambazo walizitengeneza kipindi cha pili, walicheza kikubwa zaidi. Sisi tulivyorudi kipindi cha pili hatukuwa tena sisi kama tulivyokuwa kipindi cha kwanza, na ikitokea hivyo lazima uadhibiwe, na tumeadhibiwa. Football.
Watanzania walikupeni matumaini makubwa sana, wakiamini pengine Azam ilikuwa na nafasi kubwa kushinda katika mchezo huu, achilia mbali na mchezo wa Muungano Cup ambao mlipoteza pia, na mchezo huu pia walikupeni matumaini, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Nadhani kipi ambacho kilikuwa kinafanya Watanzania kuwa na matumaini kwenu, lakini imekuwa tofauti?
Watanzania walituona tunastahili kushinda mchezo huu, basi tunaomba radhi, tumewaangusha na kwanza matarajio yao kwetu na matumaini yao kwetu. Tutafanya vizuri safari ijayo, lakini tuheshimu pia Simba, ni timu kubwa sana. Simba msimu huu peke yake, ukiacha ligi ya Tanzania, wamecheza mashindano makubwa mawili ya Afrika. Walicheza African Football League, wamecheza Champions League. Maana yake mechi kubwa kama hizi zenye upinzani, zenye kuamua kitu, wamekutana nazo nyingi sana. So wao kiwango cha kuhandle ile pressure kwao kilikuwa kikubwa kuliko sisi. Ikatugharimu na wameshinda.
Alizungumza Lusajo juzi akasema bado mpo kwenye malengo yenu.
Sisikii.
Lusajo alisema kwamba bado mnaishi kwenye malengo yenu. Unadhani kupoteza mchezo huu wa leo kunaweza kuwatoa katika malengo yenu kama Azam FC?
Hapana, malengo hayaharibiki katika mchezo mmoja. Malengo yanafanyiwa tathmini ya msimu mzima. Ukiangalia trend ya Azam FC katika misimu kama mitano iliyopita, msimu huu umekuwa bora sana. Wakati ligi inahama kutoka timu 18 kwenye ligi na kuingia timu 16 kama tulivyo sasa, hatujawahi kupata alama nyingi kama tulizonazo hadi sasa. Msimu uliopita tulimaliza ligi na alama 59 msimu mzima, yani mechi mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Sasa hivi tunavyoongea bado kuna mechi nyingi mbele, lakini tuna pointi 57. Umeona eh? Ni hatua kubwa sana. Msimu wa nyuma yake kabisa tulimaliza na alama 49. Maana yake utaona kuna progress kubwa sana imepigwa kwenye timu yetu. So tuko kwenye malengo na inshallah tutafanikiwa zaidi ambavyo tulikuwa tunawaza.
Zaka, kukosekana kwa namba 9 ya asili kama namba 9 asili ambayo tumezizoea, wengine ambao majeruhi, leo tunaona pale wamecheza namba 9 ambao sio asili, imesababisha kupoteza kwa mchezo.
Hapana, kukosa namba 9 asilia kwenye timu yetu hakuja tugharimu chochote kwenye mchezo huu, kwa sababu tumecheza takriban mwaka 2024 Mechi zaidi ya 80% ya mechi za msimu huu tumecheza, za mwaka huu tumecheza bila striker asilia. Na tumeshinda, tumefunga magoli mengi sana tofauti hata kipindi ambacho tulikuwa na striker asilia. Na tumepoteza mchezo wa kwanza huu kwenye ligi. Wakati tukiwa na striker asilia tulipoteza michezo miwili. So haiwezi kuwa sababu kwamba tumepoteza kwa sababu hatukuwa na striker asilia, tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora kwenye kuamua mechi katika nyakati ambazo tulikuwa tuamue mechi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaiamua mechi mapema zaidi, haikuwa, na ni kama mnagombania risasi. Ukiwa nayo wewe usipompiga mwenzako, akipata yeye atakupiga wewe, maisha yameishia hapo.
Ilikuwa inaonekana ni vita kubwa sana ya kuwania nafasi ya pili. Acha.